Dereva mmoja kutoka nchini Nigeria anayefahamika kwa jina la Chimaobi Nwankwo Eric ametapeliwa figo na bosi wake anayetambulika kwa jina la Akazue baada ya kumpa ahadi kuwa akitoa msaada wa figo kwa mdogo wake anayeitwa Osinachi Stamps atampatia zawadi ya pesa na atambadilishia maisha yake. Nwankwo Eric mwenye umri wa miaka 42 alisema kuwa bosi wangu aliniambia figo ya mdogo wake imefeli na asipopata figo nyingine baada ya wiki moja anaweza kupoteza maisha. Hivyo aliniomba nimtolee figo alafu atanipa dola milioni 20, ataninunulia nyumba Marekani na pia ataniunganisha na marafiki zake matajiri kutoka Marekani. Hivyo maisha yangu yatabadilika kabisa na nitakuwa nikiendesha magari makubwa. Baada ya kusikia hivyo, bwana Nwankwo Eric mwili ulimsisimka bila ya kupepesa macho. Alikubali kutoa figo yake, wakampeleka hospitali, alifanya vipimo na madaktari walibaini kuwa figo yake inalingana na ya mgonjwa. Disemba 22 mwaka 2018, Nwankwo Eric alifanyiwa upasuaji wa kutoa figo yake kisha wakampandikiza mgonjwa mwenye uhitaji. Baada ya muda wote wawili waliruhusiwa kurudi nyumbani, lakini hakuamini kilichotokea. Alimwomba bosi wake atimize alichomwahidi, ila akawa anapigwa kalenda mpaka pale Nwankwo afya yake ilipozorota kabisa na kumweleza mama yake kuwa anaumwa kwa sababu ametapeliwa figo na mwajiri wake. Nwankwo Eric aliamini kuwa ataishinda njaa na kukimbia umasikini. Alitoa figo ili abadilishe maisha yake na ya familia yake. Badala yake imekuwa tofauti, kwani amedhoofika kiafya, amepoteza uzito sana, hawezi kutembea na wala hana pesa za matibabu. Je, ukipewa kiasi gani unaweza kuuza figo yako?
Na hili unalifahamu? TVE.
Tunavyoishi.